Kushirikiana na serikali kuwatengenezea mazingira mazuri hawa machinga kwenye maeneo ambayo serikali tumeyapanga na tunatafuta fedha kuweka miundombinu ambayo itawafaa katika shughuli zao. Kushiriki kwa sekta binafsi, hata development partners, hawa wakijengewa mazingira mazuri wakakuwa kipato kwa maana ya mitaji, biashara yao ikakua, hata upande wa mikopo benki zitakuwa zina wateja wa kukopesha ambao tayari wamekuwa wametoka mdogo kuwa mdogo wakati. Private sector wakilitambua hili na development partners, tunatengeneza platforms ambazo hata mabenki, taasisi za bima zinarudi kwenye wajasiriamali wadogo hawa hawa kama wateja wao kwa sababu wamekuwa. Kwa hiyo ni win-win. Dhamira ya serikali kama sasa hivi tumeshabainisha majiji na manispaa na baadhi ya halmashauri za mji 17 kama kianzio, ili mall niliyoisema ya hapa Dodoma, lakini iwe customized au iboreshwe kuendana na mazingira ya majiji na manispaa husika, lakini tutengeneze miundombinu ambayo hata machinga akitoka nyumbani anamwaga mke wake kwamba anaenda kazini, basi aende kufanyia kazi kwenye mazingira ambayo atajivunia kuwa sehemu ya Watanzania.
Wanatakiwa kuijua serikali yao. SHIUMA sawa, wana mambo yao na katiba yao, lakini wanafanya kazi na serikali kwa baraka za Mheshimiwa Rais wetu. Waelewe haya mambo yanaendaendaje ya serikalini, tunawasiliana wasilianaje, working arrangements ziko vipi. Haraka sana ikatengenezwa semina ya mafunzo, ilifanyika Morena nadhani, ambapo waliitwa kwa mara ya kwanza waanze kuingizwa kwenye ulimwengu wa serikali na kanuni zake na haiba za kiserikali zikoje. Tuwapake mafuta ya upako wa Mheshimiwa Rais, wafanane fanane, kwamba sasa hawa ni maafisa wanaopita wakiwa wanatembea wanajua wananukia mawaridi ya kiserikali serikali. Hilo likafanyika. Lakini kama haitoshi, wiki hii tunapoimaliza wameitwa tena kwenye mafunzo mengine yamefanyika hapa Dodoma. Wamepigwa mafunzo, wameendelea kuiva na kutengeneza ile working spirit na serikali. Kama vile haitoshi, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaitikia kwa wito mmoja, walete hao wageni tuwaone. Leo 570 wamefunga pale Machinga oye! Wameingia, wamejaa mfuko, hawakutoka, wamejaa, yani ilikuwa ni machinga. Machinga! Ile ya pili, machinga, twende. Sisi timu hii yote pamoja na machinga, pamoja na wizara hii ambayo imepewa dhamana, ndio wakati sasa muafaka wa kujadili tunafanyaje kuhusu hasa masuala ya kisheria. Lakini kama nilivyosema, sera ipo ya mwaka huu 1996. Mheshimiwa Rais ameshasema mwelekeo ameutoa kwamba wataratibiwa na wizara hii. Hasa kama sera ipo, kinachofuata si sheria kuu jamani, au vipi? Na katibu mkuu nakupongeza sana kwa sababu tayari umesharatibu wizara zingine za sekta, tayari imeshaanza kutengeneza hiyo mwelekeo wa kwenda kwenye sheria moja. Hatusemi tunapokwenda kwenye hiyo sheria kuu itakayoyasema haya mambo yaratibiwe vipi kama taasisi ya machinga, busara na hekima zizidi kutumika sasa huko chini kwenye hiki kipindi cha mpito, ili yale mambo yasisimame yanayofanyika siku zote, lakini yajengwe kwenye dhana kwamba tulikuwa huko, tunakwenda huku, tuvumiliane, mtu asijikite kwenye vuta ni kuvute zisizokuwa na sababu, kwa sababu tutakuwa tunazidi kuchanganya mwelekeo sahihi wa Mheshimiwa Rais. Na sheria hii inayokwenda kutengenezwa ili iweze kuongoza hii sekta ya machinga ni shirikishi, itatumia uzoefu wa watu wote kutoka mikoani. Wakuu wa mikoa wetu hao wamekuwa wakisumbuana na machinga, wanajua mambo mengi sana. Wataitwa kutoa maoni, wamachinga watatoa maoni, wizara za kisekta zitatoa maoni, wananchi watatoa maoni kwa heshima zote za maandalizi ya sheria. Bila kuwa na sheria inayoongoza safari hii, tutakuwa tumeweza kudefeat mapema sana maono ya Mheshimiwa Rais ambayo tumeshasema ni maelekezo, ni sheria, lazima tufike mbele. Kwa hiyo hili liendelee wakati hii iliyopo. Nikisema niisimamishe sasa hivi ghafla, nafikiri sitakuwa na hekima, ila tunasema handle with care. Hata sasa tunapoongea tuwe tunaongea tukijua kabisa kwamba tuko kwenye mpito kuhamia nyumba mpya, tusianze kuingiza vitu vingine kwenye nyumba ya kale. Tanzania oye!
Serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali kuhakikisha kuwa kundi hili linahudumiwa kwa upekee wake kwa lengo la kuratibu shughuli wanazozifanya ili ziwanufaishe na kuongeza tija katika maendeleo ya nchi. Ikumbukwe, sekta ya umachinga ni sekta mtambuka katika maendeleo ya taifa lolote lile duniani. Katika dunia ya leo nchini tunapiga hatua kimaendeleo ni zile ambazo pamoja na mambo mengine zimevutia uwekezaji katika sekta isiyo rasmi ikiwemo biashara ndogo ndogo machinga. Biashara hizi zina mchango mkubwa katika kukuza ujasiriamali na utatuzi wa changamoto ya ajira.